Yeye akunyamaza, lakini zidi sana sasa sauti, "E mwana wa Daudi, unirehemu." Mstari wa 40, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia uliza, "Wataka ni nini?" Akasema, "Bwana, nipaona." Yesu kamwambia, "Upewe kuona, imani yako imekuponya." Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Sema tena amen. Mkutano mzima inamisha kichwa, tumshukuru Mungu. Baba wa neema, asante kwa upendo ya kwamba Yesu alipokuwa amekaribia kuingia Jeriko, Yesu Kristo manake alikuwa amefunga safari kwenda mji wa Yeriko, na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amekaribia kuingia Jeriko, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ameketi kando ya njia. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa ni kipofu, alikuwa eti kando ya njia, alikuwa ni kipofu ameketi kando ya njia, na Biblia inasema ya kwamba akasikia makutano wanapita. Biblia inasema ya kwamba akasikia makutano wanapita. Yeye wakati ameketi kando ya njia, palikuwa na watu wanapita kwenye njia, lakini huyu yeye akuingia kupita kwenye njia. Lakini inasema ya katika waliokuwa wakipita, kati ya makutano yale kulikuwa na mtu mmoja kuwa anapita, na huyu sababisha makutano wakipita safari ya siku ile yao ni makutano ya tofauti na siku nyingine walivyopita kwenye njia ya kwenda Yeriko. Maana makutano haya wakati wanapita walikuwa wana shangwe tofauti na makutano wengine walivyokuwa wanapita kwenye njia ile, na ile ilikuwa ni njia ya kuelekea mahali panaitwa Yeriko. Ni njia ambayo ilikuwa ni takriban kama kilomita 18 kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Ni njia ambayo ilikuwa watu wengi wanapita kwenda mji wa Yeriko. Ni watu wengi walitamani kuingia katika mji ule wa Yeriko. Na unaposoma biography au historia ya mahali panaitwa Yeriko, unaona palikuwa panaitwa ni mahali pa mitende au Palm City, na palikuwa panaitwa Priest City. Ulikuwa ni mji wa kikuhani au pia mji wa mitende. Lakini Yeriko unaposoma kuanzia kale, Biblia inasema ya kwamba palikuwa ni mahali palipokuwa na utele na utajiri wa ajabu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Musa yuko na watu aliwaambia, "Nendeni mkaipeleleze nchi, lakini muipeleleze kimaalum nchi ya mji wa Yeriko." Aliwaambia, "Go and explore the land, especially Jericho." Lakini mnapoangalia, iangalieni kwa mahususi Yeriko, maana Yeriko ni mahali ambapo pamejaa adhabu. Yeriko ni mahali ambapo panaotosheleza Kanani yote kupata chakula. Na Biblia inasema ya kwamba watu walienda kuipeleleza Yeriko, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa, watu walikuwa hawaruhusiwi kuingia wala kutoka. Watu kadhaa na fulani ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia, na watu walikuwa hawaruhusiwi kwenye mji wa Yeriko. Na Biblia inasema ilikuwa imefungwa kwa ajili ya watu wa Israeli, walikuwa hawaruhusiwi kuingia, na kama wakiingia hawaruhusiwi kutoka. Lakini siongei habari hiyo leo, ninaongea habari ya mtu mmoja ambaye